Mheshimiwa Waziri, una robo saa. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru tena kwa kunipa fursa ya pili ya kumalizia kukamilisha hoja yangu. Kwa kwanza niwashukuru sana wajumbe wa kamati chini ya mwenyekiti wao kwa mchango mkubwa waliotupa. Nataka kuhakikishia humu ndani nina secretariat inayoongozwa na katibu mkuu. Yote mliyoyasema, sisi tunaendelea na kazi. Serikali hii haivunjwi, iko mpaka wakati baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tutayafuatilia haya na tunayagawa yote haya kwenye mikoa yote na lazima wayatekeleze. Nawashukuru sana kwa maoni yenu yote mlioyasema, tutayashughulikia. Mheshimiwa Shangazi, nakushukuru sana, umechangia vizuri. Kasoro ndogo zilizobakia hizo na ushauri wako tumeupokea. Naibu ameshazungumzia mapendekezo yako ya Real Estate Regulatory Authority, tumeshafikia vizuri kama alivyosema. Na haya ya mambo ya kodi ni uungwana tu. Tulishasema mara nyingi. Hivi unamdaije mwanafunzi kodi ya miezi 12? Mnamdaije mfanyakazi anayeajiriwa leo kodi ya miezi 12? Haihitaji hata sheria, basi tu tumezoea kusukuma na sheria, lakini common sense tu. Lakini tunasubiri sheria itakuja ambayo itaweka utaratibu ya namna mambo haya yanavyotakiwa kufanyika. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rwakatare na kutakia maisha marefu. Ni kweli tunafahamiana siku nyingi. Wewe ni muungwana sana Mheshimiwa Rwakatare, na nimeambiwa, nimesoma kwenye mtandao umefukuzwa chama, sijui kwa nini wamekufukuza leo. Wewe ni muungwana sana, umefanya makubwa sana kwenye vyama vyako hivyo. Basi lakini mimi nakutakia kila laheri na nafikiri wananchi wa Bukoba wanakuelewa vizuri, utapumzika vizuri. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tunayo nafasi ya washauri. Kama wamekufukuza tunazo kadi za akiba huku, sisi tutakupokea tu kwa sababu mawazo yako na ustaafu wako tuna uthamini. Lakini pia ulisema una maoni ambayo kambi yako wamekataa usiyasome. Kama unayo wewe bado ni mbunge hapa, spika hajatangaza kwamba umefukuzwa. Kwa hiyo wewe niletee mimi, nitayaangalia, yenye tija tutayatumia, kwa sababu wewe bado unatambulika ni mbunge. Haya maneno ya kwenye mtandao sijui mimi huwa sipendi sana kusoma, lakini sijui kama ni ya kweli. Lakini nakupongeza sana, wewe ni muungwana. Hata mbungeni hotuba zako zimekuwa za kiungwana sana.